Karibu.
Asante mganga.
Ehe.
Mganga, mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida moja. Kama tuna uwezekano mkubwa wa kushinda, uhakika upo?
Timu yako ya Yanga kama mechi ya kesho utashinda au vipi?
Au
Maana mlikuwa na 49 kwenye 50 kabla mjafanya sherehe, watu wakatumbua kijipu. Kwa hiyo nataka kujua kwa dakika hii chunusi itabaki au itaondoka. Kwanza ninavyoona tu Hatujamaliza wana Yanga, hatujamaliza wana Simba, eti lente mzungu, lente mzungu, lente mzungu. Hatujamaliza haya, hatujamaliza wana Yanga, hatujamaliza wana Simba, lente mzungu. Oh, sisi ndo Yanga, sisi ndo Yanga, oh, sisi ndo Yanga. Yanga, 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 Yanga Afrika. Yanga, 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 Yanga Afrika, chama la wana, hiyo timu ya vijana, eti chama la wana, hiyo timu ya vijana. Mayele wagonge, we wagonge, na Mayele wagonge, we wagonge, wana Yanga. Atatu link, lente mzungu, lente mzungu, walitaka nini? Hatujamaliza mambo bado, hatujamaliza. Lente mzungu, aiwe, lente mzungu, lente mzungu. Mbona unanuna sasa?
amna.
Hiyo si nyimbo hiyo, nyimbo ya
Ila hiyo sio ya kwetu.
nawachanganya na waita wote majini wa Simba na majini wa Yanga ili tupate nani nzuri kabisa, ramli mzuri, tupate kuroga na wao.
Tupate kuwaloga na wao.
Wana Simba hatatu lingi. Tumepanda mechi zote tumeshinda na Mgunda, hatatu lingi. Lakini prison watufanya umetupasua, hatatu lingi. Aziz Ki mwenye miguu kama Dodoki aweze kufunga magoli na yule face nini yule Kalala Faisal mtoto yule naye apate kutetema. Katika mwaka huu ubingwa wa kwenu.
Sasa hapo mganga, nilikuwa mimi naomba unipe dawa ili kusudi tushinde tena zaidi ya sana tena sana tu.
Nikupe dawa? Dawa ningekupa pweza, lakini ninapojua Tanzania ukimpa mtu pweza, pweza anakufa tu hapo hapo. Maana akili zenu zote kwenye kula kula. Lakini hapa nitachokiangalia, nitakupa dawa tu ambayo inafanana na timu yako. Ukifika pale uwanjani pale, ukimwona Mgunda kaka vibaya vibaya, unaisogeza ili mradi yule, maana sasa hivi wanambana. Tena wanambana vibaya sana. Hii dawa hii ukienda uende ukamfunge. Tena uambie kabisa viongozi wa Yanga, mfungeni. Na yule kocha wa Yanga nani yule? Yule kocha wenu yule. Anaitwa nani yule? Patrick Kifili eh? Huyo huyo. Patrick Kifili ndio kocha wenu yule. Yule kocha wenu Patrick Kifili utampa hii dawa na yeye aweze kutumia, ili mradi akimpa yule Mayele na yule Makambo hawa. Haya ndugu yangu, sasa hapo nipe japo chochote kitu nizidi kufanya mawenge mawenge, mambo yawe sawa, timu yenu iweze kushinda.
Ila mganga, tukishinda tu nitakupa zaidi ya hii.
Tukishinda.
Maana nimeahidiwa hela ndefu sana.
Aha. Kwa ukipata ushindi nitapata hela zaidi ya hii.
Napata 1,000,000. Kwa hiyo 500,000 ya kwangu, 500,000 ya kwako.
Aha. Yanga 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 mi Yanga Yanga tam. Asikwambie mtu tu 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 Yanga tam. Twende wote basi hapo. Yanga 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 tam. Asikwambie mtu tu tu Yanga tam. Sasa we nenda.
Haya.
Sawa eh?
Sawa.
Yanga itashinda tu. Ile 49 ile iliyotumbua kitpele ile haitumbuki tena ile.
Sawa mganga. Itatumbuka.
Haitumbuki ile.